Sasa mimi natoka na wewe utoke hivyo zoea.
Kwa hiyo nitoke nikatafute vitu.
Vitu gani unataka kutafuta?
Vitu vya kupika.
Hapa kuna hela mchungaji na usikilizia, nikipata hiyo hela tunakula nyama, tunakula nyama.
Wa.
Si kutafuta pesa, wewe unatafuta nini?
Mimi mwenyewe ndo kutafuta pesa.
Pesa za kutafuta wewe. Unajua kabisa fika tulipewa hela, hela yenyewe tukala.
Hela yenyewe tukala kitu gani? Ukipata mshahara uko unakuja mke wangu kuku sio ni nini haya?
Wewe unawaza kuku tu ndio maana tufanikiwe hapo kitu kingine.
Ndio. Kwa hiyo tusile hapo.
Lakini inabidi tule kuku kweli.
Tule ndio ukatafuta zako hela hapa.
Alafu kuna kipindi kwa ananishauri sema tunakula fungu la kumi, si nini.
Ndugu yangu nilikuwa sijui.
Mimi nilikwambia si hela hakuna wachungaji, hamna mambo ya fungu la kumi.
Wanatuambia toeni fungu la kumi, Bwana Yesu sijui nini. Mimi niliendaga tu siku moja, nilipoona mchungaji anasema hivi nikasema watu washirika wako mnawadanganya mchungaji.
Yeah. Wanachukua zao. Tupate hela, hatujala nyama, hatujala nini tuweke fungu la kumi.
Hatujavaa vizuri.
Ah, we.
Nakwambia wewe mwenyewe hujaenda saluni kunyoa, mimi sijaenda saluni kusuka.
Hawajasema.
Ai!
Lakini sema tunafanya yote, tumekula ile hela. Mwenye nyumba anatudai.
Wewe kwanza adai shilingi ngapi?
Watakuwa na umesahau tunadaiwa shilingi ngapi?
Mimi si issue tunafahamu.
Hai.
Imradi ukileta pesa tuna chop tuna chop tunakula life.
Yeah, wewe.
Aje.
Hela kweli vya kutoa hela hivi, mimi sipendi yani nani ah.
Yaani si mambo poje poje.
Mimi mambo ya kutoa kwa kweli si ati nichukue hela yangu nikawape maskini. Wenyewe bado wafanye kazi, si maskini afu tu watu wake maskini.
Ndugu.
Hela tu na tuweze kutoa fungu la kumi. Eh?
Kwanza nafikiria fungu la kumi leo wanakulaga wachungaji.
Wachungaji ndio wanakulaga hiyo hela. Hivyo.
Na sisi tumeelezeka tumeyafurahia jamani.
Eh, ndio mazuri. Yaani ukienda kuangalia.
Sisi tunapata hela tunaanza kugawanya fungu la kumi.
Jamani.
Ni hukumu.
Sasa alafu najiuliza sasa je, fungu la kumi na wakati fungu la moja hatujatoa, fungu la mbili bado, fungu la tatu bado.
Siku nije nikuta unatoa, nitakupiga piga, yani nitakuvunja vunja.
Wewe hiyo ya fungu la kumi bora tule kuku.
Na kale kakonyagi ketu kale.
Sasa unapenda vitu hivyo wewe.
Yaani, ukishaenda zako mlango kapiga zako matofali mali matatu, kabeba zege pale la maana unaleta shilingi 10,000
Ndio. Tunakula. Yaani hakuna cha nini wala nini.
yaani nao kuwaza.
Alafu sasa kitu kingine siku na maji alibaki.
Maji anaweka kwenye friji.
Wewe friji gani una friji gani? Friji gani wewe unayo?
Yaani nawaza yaani hapa nipo nawaza yani yale mambo ya nini?
Sema.
Ya baadaye.
Ila hata hiyo friji yetu ile ya kuweka na ile kile kisado tunaweka maharage ndio friji yenyewe hiyo.
Unaweza kuaibisha hapa.
Haja tuone bwana.
Aje tusikie.
Sasa hiyo.
Haya, yamebaki nitayaunga vizuri, nitaenda kukopa pale nazi kwa jirani, buku tu, uhakikishe unatafuta buku tulipe. Naweka nazi pale.
Nikupe plan, nataka kukopa. Fanya ile zile mbinu zako. Vaa dera kubwa, lile dera yako lile kubwa kubwa lile. Pitisha stori kiangalia nyuma, weka na nazi.
Naweka.
Akiangalia nyuma, chukua nazi.
Naweka.
Yaani najua tu wewe unapokukubali wewe. Kidogo tu muda kidogo tutakuwa tushapata vitu vya kula mchana leo.
Daya.
Kama sehemu gani toka kapige tufanye mpango huko nipambane pambane.
Ha?
Wewe hapo wewe kacha msingi kaa hapa.
Sasa usichelewe.
Basi pressure ina shida.
Shida nini tena?
Basi pole bwana.
Mwana mnataka kwanza usirudi hapa.
Chu chu chu.
Ungeniambia ushajua. Acha mimi hapo dada. Nenda.
Hivi haya maisha mpaka lini? Maana nao michongo haieleweki. Ila napata, nikipata nakula na mke wangu. Na kama maisha yanakuwa magumu kiasi hichi. Kodi nadaiwa, sina msaada. Kichwa kinauma. Se.
Halo? Halo. Mambo vipi?
Salama vipi?
Mbona hauko, unaonekana hauko sawa?
Kawaida tu, mbona hivyo unaniuliza?
Kawaida vipi? Hapa nimekuita zaidi ya mara tatu.
Kila mtu anajua maisha haya, wanaume tunapambana, wanaume lazima uwaze.
Sio napambana nini wakati umekaa unawaza mawazo mpaka anakupeleka mbali, hadi unajikuta sasa umepotea.
Unajua kila mwanaume mwenye familia lazima awaze, sababu nyumbani huko huwezi kujua nimepaachaje, ndio maana nimekaa hapa niacha nini, ndio maana niko hivi.
Sio kila mwanaume. Unaposema kila mwanaume, sio kila mwanaume. Kuna wanaume wengine hawako hivyo.
Sasa nimejipata
Ah, sio kujipata. Una changamoto gani mpaka unawaza kiasi kwamba unasemeka mara tatu usikii?
maisha tu bwana, maisha chala.
Hmm? Unaitwa nani? Chala. Ni mwenyeji maeneo haya?
Sana tu, mimi ndo kontaa hapa.
Mm.
Mbona maswali mengi afu mimi sikujui ujue, alafu yaani nashangaa unaniuliza maswali alafu kwanza hii mitaa nyie kama nyie hampitaji hii mitaa nyie tumevaa vizuri kama tunapitaje mitaa kama hii. Kikabwa je?
Nataka nikusaidie kijana.
Nanipa hela au?
Wewe shida ya kusaidiwa ni hela tu.
Hela ndio kila kitu.
Yote yanawezekana. Hata pesa unaweza ukasaidiwa.
Ah, okay. Sawa.
Mm. Mimi nakaa mtaa wa pili, ukitoka mtaa huu, mtaa wa pili kuna nyumba ya bati fulani hivi ya blue. Naomba ukipata muda njoo nyumbani.
Sema uko kuja kufanya nini?
Njoo nyumbani nitakwambia nini ambacho nakuitia.
Ah, sawa basi hamna shida. Nitakuja.
Sawa eh?
Unaweza nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 6 mtaa wa pili.
Sawa, nitakuja.
Okay.
Ah.
Sawa.
Ah, sawa.
Usiache kuja eh?
Vipi? Kitu maana kama kazi yao tena kwenye motion bwana.
Oh, wow. My dear. Upo?
Nipo.
Mhm.
Karibu.
Asante, mambo yanaendaje?
Safi, utakuwa umechoka sana.
Sana, na joto hili.
Pole.
Shida tupu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mambo mengine.
Safi.
Sasa umeniletea glasi tu ya maji. Umesahau hata kuleta stuli.
Ah, bana, mimi nimeona vitu kuingia huko ndani, ningekusimamisha hapa sana.
Lakini stuli ni ya muhimu.
Usijali.
Kwa mfano nikinywa hapa nitaweka wapi?
Ah, hujatoka kiasi, nitakushikia.
Au utanishikia? Mambo yanaendaje hapa nyumbani?
Inaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Kila kitu kinaenda sawa.
Ulifanikiwa kwenda kwenye mradi wetu wa Goma?
Ah, ya, nilienda leo asubuhi, nikawahi hapa kurudi, lakini nilivyoenda nimekuta kila kitu kipo sawa.
Ndio.
Mafundi wanafanya kazi kwa ufanisi, yaani kila kitu kipo perfect.
Ndio. Spidi ya mafundi unaiona.
Ipo vizuri, wako fasta, wanafanya vitu yani kwa mpangilio, kwa ufanisi mkubwa. Yaani namshukuru Mungu sana.
Lakini ukiangalia mafanikio yetu yanakuja kwa namna gani?
Ah, naona yani yanakuja kwa namna ya kasi, yani ya ajabu. Yaani vitu vikubwa ambavyo havijawahi kufanyika ambavyo havijatarajia. Mimi naamini Mungu anatubariki kwa sababu tunapokea sadaka, tunasaidia watoto yatima, tunalipa kodi ya kumi. Kwa baraka za Mungu yani zinakuwa nyingi kurudisha mambo yetu mengine yote.
Fungu la kumi ni jambo zuri ambalo umenishauri mke wangu. Toka umenishauri mimi naona mambo sasa yanaenda vizuri.
Eh, hakika ni jambo zuri.
Kwa sababu kipindi hatujaanza kutoa fungu la kumi, sadaka hizi za nini, kwa sioni mambo kama yakienda.
Yaani
Lakini sasa unajua ndio maana nakupenda. Mke wangu, unajua wewe ni kichwa sana.
eh, fungu la kumi linasaidia.
Unanisaidia vitu vingi. Lakini pia ule mradi wetu ule mwingine ule nilikuwa nafikiria
Mm.
ili uweze kwenda spidi, nadhani inatakiwa tutoe sadaka pia.
Mhm. Ndio.
Hivi ule mradi mwingine ulikumbuka fungu la kumi?
Eh, nilikumbuka na sahauje jambo kama hilo.
Kunikumbusha ndio maana nauliza.
Ah, nilikuwa na mpango wa kukwambia.
Okay, sawa. Sasa nafikiria na ule mradi mwingine ili uende spidi, nadhani na wenyewe tutafute namna ya kutolea sadaka.
Ehe.
Lakini pia mwezi uliopita tumetoa sadaka kwa wale watoto yatima kituo kimoja.
Mm.
Nilikuwa nafikiria tuongeze wigo wa kutoa, tutafute kituo kingine pia tuweze kuwapa wale watoto, maana ile itatufanya tupate mafanikio zaidi.
Oh, itapendeza sana.
Au unaonaje?
Yaani imekaa poa kabisa. Yaani itakuwa ni moja ya vitu ambavyo tunatumia, ni jukwaa la kugusa dunia na ulimwengu.
Kwa sababu ili duka letu lifanikiwe lile tuweze kulifungua kwa kasi. Nafikiria hilo jambo. Na
Eh, Mungu ni Mungu wa agano. Yaani tukitoa sadaka Mungu lazima atufanikishe.
ya nilikuwa nafikiria nikuachie homework ujaribu kutafuta kituo, kwa sababu mimi mizunguko ni mingi.
Mhm.
Nikuachie homework utafute, afu mwezi huu tuweze kutoa.
Sawa, hilo limeisha.
Imeisha.
Siwe na hofu.
Okay, sawa. Vipi ndani, mambo yamekaa vizuri?
Ah, ngoja nikiweke sawa kidogo, then nakuja kufuata.
Okay, sawa. Kwa hali hii hapa nimepata mke. Unaweza ukaoa na usipate mke. Kuna mke na kuna mke sahihi. Kwa hiyo mwanamke amepata mke sahihi, maana kila jambo ambalo ananishauri, tunavyopanga ndivyo ninavyokuwa. Kwa hapo ya nimepata superwoman. Yeah.
Haya, twende ndani. Okay.
Wewe, yaani ndio nimeacha hapo bado iko hapa.
Kuna matatizo.
Eh? Sasa sikia nikwambie.
Haya, zungumza. Na kuchelewa leo.
Kwanza subiri, kule dukani umeenda kukopa ile nani au umetumia na dela lako.
Tayari kila kitu kimemalizika.
Hapo fresh sasa sikia. Mbona hivi?
Ongea bwana, nimeshachoka. Yaani hapa nimekuta mwenyewe nafagia yani. Au tuzungumze sasa.
Unafurahisha? Ah, nasikia.
Sana.
Sasa unajua leo bwana nilikuwa nimekaa kule, na kule hapo kaa kule.
Kule wapi?
Ulipokuja ukaniaibisha ukasema oh, ambaye acha chakula hapo kuna wadau pale. Sasa nilikuwa niko peke yangu. Bwana sasa kaja jamaa mmoja hivi mshikaji. Mshikaji sasa mshikaji. Sasa yule ametokea wapi mtaani pale anapita. Sasa alikuwa kama mtu fulani hivi ana pesa. Aka kitambi fulani hivi hapa ana koti.
Ana kitambi tena.
Hapa anatembea.
Nilikuwa natembea hivyo kama kinyonga.
Kinyonga.
Eh?
Yaani mimi sio hapo tembea watu wenyewe wanatembea gani?
Ah.
Sasa sisi hatutembei, sisi tunafanya mipango ya kutembea. Sasa wale wanatembea kabisa, mtu anajisikia. Ehe. Kaja pale kapita. Kaniona tunaangalia. Mimi kwa sijamuona, sasa sema, sema vipi?
Mhm.
Oh, kuona. Naambia na mimi kuona. Kama una mawazo hivi, waza nini?
Yaani mtu tu ametoka tu akaanza kuambia
Kama una mawazo, unawaza nini? Nikamwambia mimi niko fresh, nataka niwaze nini? Nikamwambia mwanaume lazima kuwaza, kama mwanaume una familia, lazima uwaze, kwa nini tusiwaze?
hapa.
Hey, waza sana, sio kila mwanaume lazima awaze.
Mhm.
Nasema sasa nyie, wewe kama uwaze ni wewe, labda wewe utakuwa una kichwa cha kuwazia. Nasema binadamu lazima mtu awaze. Nikwambia kitu, mwambie anajua. Unaitwa nani? Anaitwa Chara.
No kabisa, no kajibu hivyo.
Nijichanganya kabisa naitwa Chara.
Ah. Uonekane tajiri kidogo sio kama nanilii.
Tajiri wa kueje? Ah, naitwa Chara.
Mhm.
Sasa sawa sikia. Unakaa wapi? Sasa unataka nini? Mimi nauliza maswali mengi bwana. Nasema mimi hapo ni mtaa wa pili, nyumba namba 6. Njoo. Mwambia siji.
Twende kwake.
Eti sio twende niende kwake. Nasema siji. Nikamwambia nataka nifanye nini huko? Siji. Ah, njoo mimi naweza kukusaidia. Njoo bwana. Nasema unanisaidia nini? Je, nashindwa kujisaidia. Wewe uje unisaidie. Eh? For which niongea Kiingereza. Sina kitaa wapi? Unajua Kiingereza vya mtaani.
Ehe.
Nimesema for which purpose?
Mhm.
Njoo, niambia siji bana. Sikia naweza kukusaidia. Niambia hata kunipa kazi, na mimi ni dalali, naweza nikadalali, naweza kukupa shamba nini.
Hey, ukasema uongo.
Kwa hiyo ndio sisi tutapata hela.
Wewe dalali wa wapi? Akisema ukamnali nyumba.
Sasa tunapata nyumba yote tunapiga bia tunahama. Wewe yani pigo.
Sasa mwangu ushaenda kubaya. Ndio umeanza
Basi sasa basi ya kumalizia story. Hey, njoo mimi nitakusaidia nitakupa hela. Nasema kwa nikashtuka roho ikaruka ikaenda nani sono Afrika rudi.
Hela. Hela.
Eti hela. Nikasema oh wow. Nasema ni mradi mpango nitafuta hela hapo nitachukua hela. Leo jioni tutoke. Kale view outgoing. Kiingereza. Sasa Kiingereza siaga hela.
Unajitahidi lakini.
Sasa tukajani hapa nataka niende nikafanya mpango sasa. Wa kuchukua hiyo nani ndio hiyo hela hapo. Nikirudi nitakushtua au sio? Mimi basi niende kwa huyo jamaa karudi.
Uende kwa nani?
Yule jamaa anakuambia sasa hivi.
Unaendaje peke yako?
Kwa amesema niende, akasema twende. Sasa amekuona wewe. Maana yake ukifika pale anasema, "Jana wa nini huyo? Mshe nyumbani." Anasema
Yeah. Tunaenda wote. Amesema nakupa hela, tunaenda wote. Wakati nakutana naye kuta peke yako. Sasa hivi wote.
eh, amen. Mimi siendi.
Wewe. Mimi na wewe. Hapana wewe.
Bana yangu bana.
Jamani.
Basi twende kama mambo yamekuwa kuwa ni haki huko.
Tunaenda wote.
Mbona watu nyumbani?
Kama tunakuja nasema sasa
Odi.
Nani? Karibu. Ingia.
Ndio bana. Niko pale.
Ah, Mr. Charo. Karibu sana. Karibu.
Shukuru sana.
Karibuni.
Endeleaje?
Ah, salama kabisa.
Hapo uliponikuta kule nilikuwa nimekaa. Bwana nimekaa, nimeangalia, nikasema hapo ndani kwa mke wangu nyumbani.
Ndio.
Nimwage nije huko. Sikakataa.
Nakataa. Ni vizuri kwa sababu mimi nilisahau, nilitamani niwaambie muje wote hapa.
Wewe naye sasa wanasumbua hawa.
Hamna.
Umekuja kunizalisha.
Sasa nyumba yako napotea potea, je, nisije kwa mtaa huko.
Sawa, karibuni. My dear.
Usingeijua bwana.
Usingejua.
Ah, wewe jamani.
Sio mwenyeji sana.
Ya hapa mimi hakuna mtaa nijua hapa mtaani hapa.
Unajulikana.
Sana.
Sawa.
Sema
Tunaruhusiwa kuingia na viatu jamani.
Ah, viatu wewe vaa tu tena wasiwasi.
matajiri kama nyewe ndio mkitujua sisi ni ngumu sana.
Yeah, my dear. Lete viti huko.
Haya.
Tumepata wageni hapa.
Oh.
Kama basi wageni waje sasa sasa tunapewa heshima ya wageni.
Ni wageni. Ni wageni.
Karibuni jamani.
Ah, asante.
Karibuni mkae.
Mdogo wako ni
Huyu mke wangu. Huyu mke wangu.
Karibuni jamani.
Haya, tunashukuru sana. Ah, my dear. Kuna wageni hapa kidogo.
Eh.
Tembelea. Huyu anaitwa Mr. Charo.
Oh, Mr. Chan.
Mke wangu. Kuna kitu nilisahau kukuambia. Nilikutana na Mr. Charo asubuhi na wakati narudi nyumbani kuna mambo alinielezea yakaugusa moyo wangu.
Oh.
Kwa hiyo nikawiwa kumwalika nyumbani aje ili nijaribu kumsaidia baadhi ya mambo.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Jisikie tu kama mko nyumbani.
Wewe na amani. Mr. Charo. Karibu sana.
Umenipa hela?
Ah, hela unajua, ngoja nikwambie, mtu anayekusaidia mawazo ni zaidi ya pesa. Kwa mawazo ndio yanakufanya wewe uweze kupata pesa.
Hayo mawazo ndio kuniambia, yani sijaelewa. Sasa hayo mawazo yakusaidia nini?
Kwanza ndio kusaidia kupata hela.
Mawazo yatawasaidia kupata pesa. Naweza nikakusaidia hela leo, ukaenda ukatumia kesho. Lakini nikikusaidia mawazo, yale mawazo yatakusaidia kupata pesa nyumbani. Utatumia hii niliyokupa, lakini utapata wazo jipya tena la kutengeneza pesa. Na kwa hiyo nimekualika hapa nyumbani nijaribu kukushauri mambo fulani. Unasali? Unaenda kanisani? Mara moja moja. Unatoa sadaka?
Sadaka natoa.
Hey! Usimwongope.
Sadaka mimi natoa.
Muongo.
Niambie tu ukweli, kuwa muwazi.
Sema ukweli. Tumesema tutakuja kuchukua mawazo, si ndo mawazo kama tutapewa mawazo. Sema kila kitu.
Kuwa muwazi. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa utoe sadaka, unajifungia mlango wa mafanikio.
Sasa mimi mbona kuna ufungaji mlango wa mafanikio?
Mlango wa mafanikio ni kwamba wewe unapokuwa hutoi sadaka, Mungu kuna mahali anazuia ule uchumi wako usitokeze. Unajua sisi tumeumbwa na Mungu.
Ndio.
Mungu ndo amebeba mafanikio. Sasa kama hutoi sadaka, unafunga sasa ule mlango ambao Mungu anataka kubariki. Kama kuna watu walitaka kutanisha nao ambao watakusaidia, Mungu anawazuia.
Okay.
Ukitoa fungu la kumi na sadaka, Mungu anafungua mlango ili wewe uweze kuingia kwenye mafanikio.
Sasa fungu la kumi mke wangu, mimi nachotaka kujiuliza, si ndio tujadiliane. Sisi tunaje fungu la kumi na hata sisi fungu la moja hatujatoa, fungu la mbili hatujatoa, fungu la tatu mpaka fungu la tisa hatujatoa.
Haya maswali waulize
Tarukaje?
Mr.
waganga wako.
Chala, Mr. Chala.
Waulize waganga wako.
Tutarukaje kwenda fungu la kumi?
Mr. Chala, majibu yako tunayo. Usiwe na hofu. Yaani katika safari ya kutoa unaanzia hapo hapo ulipo. Kama sisi tulikuwa mfano mzuri, tulikuwa na maisha kama yaani tena ni ya chini kuliko hata ambayo wenyewe mnaishi.
We
Ni ukweli. Yaani tulikuwa tunavaa vitu vya ajabu.
Mlikuwa mnavaa ndala kama hivi?
Yaani ni mbaya kuliko hiyo.
umejua hizo hapa.
Ni zilikuwa zimetoboka, bora zako hazijatoboka hizo. Kwa hiyo baada ya kuanza safari ya kwanza kuwa ni watoaji, tukaanza kutoa mafungu ya kumi kwa kila kiasi ambacho tunakipata, tunatoa fungu la kumi. Haijalishi ukipata 10,000 unatoa 1,000, ukipata 5,000 unatoa 500, ukipata 20,000 unatoa 2,000. Safari ndio inapoanza. Yaani safari ya kutoa haisubiri mpaka uwe na mamilioni.
Yaani mimi nipate 20,000. Sasa mimi nipate 20,000, nipate 2,000. Mbili nyingi ndiye. Siasa mchungaji ndiye anakuweza.
Ni mchakato kwamba ukitoa Mungu anakuweka na sahihi ambao atakuwezesha kuwa unapata pesa zaidi na kufanikiwa. Sisi tulipoanza safari ya kutoa mpaka sasa hivi tunapokuambia tuna miradi minne na zaidi ya hiyo.
Mimi ni kweli.
Tumefanikiwa kwa sababu ya safari ya utoaji.
Ni kweli.
Baba yangu na njaa.
Nasi uvumilie. Vile viazi wenyewe nimekupika ujana hapo mwenyewe.
Endelea na waganga wako.
Kwa hiyo mchakato ndio kama hivi. Mwanzo kama mnakuja kanisani, mjiandae, kila pesa ambayo unaipata unatoa fungu la kumi, unasaidia watoto yatima, una sapoti sadaka za uinjilisti kanisani na miradi. Hiyo ndio namna ambayo utaweza kufanikiwa.
Kwa hiyo ndio hivyo Mr. Chala, kuanzia leo naomba uanze kwenda kanisani.
Mimi nitajitahidi kwenda kanisani.
Mjitahidi. Ya.
Sawa, twende kanisani basi. Sisi tunatoa tuamini na sisi tuende kutoa.
Sawa.
Tumefundishwa hapa. Sawa.
Na tutakuwa tunawapitia kila Jumapili, mnajiandaa vizuri
Sasa subiri. Umesema kwamba twende wapi? Kanisani.
kanisani.
Tunaenda je kanisani? Mimi sina nguo. Sina nguo, sina chochote. Hebu mwanangu simama. Simama. Good example. Good example check. Aje kanisani hivi. Ona. Tobo tobo.
Jamani.
Mimi ndo nishauri nije hivi.
Kwa hiyo msiwe na hofu. Kwa hatua ya awali sisi tutawasaidia, tutawapeleka dukani na mtanunulia nguo vizuri kabisa.
Haya masuala ya mavazi nayo tukawasaidia.
Kweli.
Msiwe na hofu, sisi tutawapeleka dukani, mtachagua nguo, mtapendeza.
Tutawapeleka dukani, mtanunua nguo, mtapendeza.
Lakini pia tutakuwa tunawapitia pale mnapoishi, kuwapeleka kanisani na gari.
Sema sasa nimehesabia
Nguo.
Tutawapeleka dukani mkanunue nguo ili muweze kuja kanisani.
Nguo ndugu yangu.
sawa hapo sawa, tutakuwa tunakuja.
Uko tayari kuja kanisani?
Hapo ni tutakuja yani kila siku.
Lakini sasa tuongea yote.
Katikati ya wiki anakuja kanisani. Tutaanza kuja kanisani.
Na tutakuwa tunawapitia pale
Tutakuwa tunawapitia.
Waambie basi watununulie nguo za katikati ya wiki na za Jumapili.
nyumbani na gari yetu tunaenda kanisani.
Umeshasikia hitaji la moyo wetu.
Alafu sasa kama ni hivyo basi sawa. Sasa hivi hatuna hata hela ya kula, si ndio?
Ndio.
Kama 5,000.
Okay, sawa, hilo halina shaka.
Haina shida hiyo.
Hilo litawasaidia.
Haina shida.
Haina shida. Hela ya kula wala haina shida, mtapata.
Tushapata.
Ya kula mnataka shilingi ngapi?
5 tu sasa 5.
Wewe hata 10,000 bwana.
Wewe unapenda hela.
Sawa, hii itawasaidia.
Hii hela itawasaidia.
Tajiri umepoa.
Itawasaidia.
Yaani kanisani. Yaani ibada na yaani
Mjiandae Jumapili tunawapitia. Tutakuja kuwachukua na gari hapo tunaondoka.
Ile 5,000 tunaweka hapo. Fungu la kumi tunatoa 1,000.
hatuanzi leo.
Unamsikia huyu?
Mwanze hapo mlipo.
Tunatoa 1,000.
Usisubiri mpaka sijui upate mamilioni, hapo ulipo unaanza napo.
Hapo tunaweka fungu la kumi, alafu tunaweza kula nyingine na baki. Kwamba kula viku viku tunaacha sasa.
Usiwe na wasiwasi, Mungu atabadilisha, sawa?
Ah, tunashukuru sana.
Amin, amin.
Haya, tutakuwa
Haya, karibuni sana.
Yaani hatukosi.
tunawapitia. Tutawaambia siku gani tutawachukua kwenda shopping. Haya.
Wena. Twende. Bye.
Haya, karibuni sana.
Tutawapitia.
Uko nafanya mambo kweli?
Nimefurahia watu.
Nimewafurahia.
Ni watu ambao wakikaa katika mchakato wanabadilika, watakuwa ni watu wazuri sana.
Wako vizuri, ni watu ambao ni watu wazuri, tunatakiwa tuwabadilishe. Wewe ni watumishi wa Mungu. Sawa mke wangu, wewe unaweza ukaendelea.
Haya, ngoja mimi niendelee na shughuli nyingine.
Haya, wewe endelea.